بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، فله الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Baada ya mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo kabla ya mwezi wa Ramadhan tulisimamisha mwendelezo wa darsa zetu kupitia kitabu Al-Arba'un An-Nawawiyya, lakini leo kwa duru nyingine tunarudi katika mwendelezo wa darsa hizo, ambapo leo tutaanza hadithi ya 21, Al-Hadithu Al-Hadi wal-Ishrun, kwani hadithi ya 20 ilikuwa ndiyo ukomo kabla ya pumziko la mwezi wa Ramadhan. Hivyo leo tunaanza na hadithi ya 21. Qala rahimahullah wa an Abi Amr wa qila Abi Amra Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak qala qul amantu billahi thumma istaqim akhrajahu Muslimun. Hii ndiyo hadithi ya majlisi ya leo ambayo ni hadithi ya 21 kama tulivyotangulia kueleza kwenye kitabu Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Hadithi zinaonekana kuwa ni fupi, lakini kama ilivyo lengo la mkusanyaji, amekusanya hadithi ambazo zimebeba sehemu kubwa katika dini. Kwa hiyo pamoja na uhaba wa maneno, lakini hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinaonyesha jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam u'tiya jawami'ul kalim. An Abi Amr, hadithi inasimuliwa na Abu Amr, waqil, lakini pia pamesemwa jina lake kuwa ni Abi Amra ambaye ni Sufyan ibn Abdullah Athaqafi radiyallahu anhu qal, radhi za Allah zimfikie, amesema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawla, niambie katika Uislam maneno ambayo au kauli ambayo kwa upana wake na ukubwa wake, la asalu anhu ahadan ghairak, sitamuuliza mwingine yoyote kuhusiana na hicho utakachoniambia. Qal, akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qul, sema, amantu billahi, nimemwamini Allah azza wa jalla, thumma istaqim, kisha kuwa katika msimamo. Pa kuanzia kama ilivyo kawaida ni tupate tarjama fupi kuhusiana na mpokezi wa hadithi ambaye ni Abi Amrin au Abi Amra Sufyan ibn Abdullah Athaqafi. Jina lake kama linavyosomeka ni Sufyan ibn Abdullah ibn Abi Rabi'a ibn al-Harith ibn Malik ibn Hutayt ibn Jushmin ibn Thaqif Athaqafi At-Taifi. Huyu ni katika kabila la Banu Thaqif, wenyeji au wakazi wa mji wa Taif. Qadima ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a wafdi Taif wa aslama. Kuslimu kwake ni pale walipokuja kwenye msafara pamoja na watu wa Taif mwaka wa 9 takriban min alhijrati an-nabawiyya, ambao unaitwa Ni'amul Wufud, mwaka wa misafara, baada ya kuwa tayari Uislamu umepata nguvu baada ya kufunguliwa kwa mji wa Makka mwaka wa 8 min alhijrati an-nabawiyya. Mwaka uliofuata ambao ni mwaka wa 9 unaitwa kihistoria Amul Wufud, kama alivyozungumza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo baada ya kufunguliwa mji wa Makka Ilikuwa ni kipindi cha nusra, watu waliingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Kwa hiyo katika wale ambao walikuja kujisalimisha na kujifunza dini kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na kundi au msafara uliotoka katika mji wa Taif. Yani mnakumbuka katika historia Bwana Mtume katika sehemu ambazo alikwenda kutafuta himaya na kuieneza dini baada ya kukosa nusra katika mji wa Makka, alikimbilia Taif. Lakini kilichomtokea watu wa Taif walimtimua, yakatokea yaliyotokea, lakini mwisho akapewa khiari kwamba ukitaka hawa watu tutawaadhibu. Lakini akasema alayhi salatu wassalam kwa huruma yake, hapana, wasiadhibiwe, kwa sababu nataraji huenda pakapatikana kutoka kwenye migongo ya hawa hawa walionikataa vizazi ambavyo vitakuja kunikubali. Sasa leo unakuja msafara kutoka mji ule ule wa Taif, unakuja kumuunga mkono Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake da'wa inahitajia subra, na huenda ambaye anakukataa leo, kesho akakukubali. Kwa hiyo usifanye haraka katika kulingania, fikisha ujumbe. Na da'wa ni mbegu ambayo ina mbolea kali mno, itupe tu kwenye ardhi alafu iache, ipo siku utakuja kuona mmea umeanza kuchipua. Kwa hiyo ulipokuja msafara wa Taif alikuwemo vile vile Sufyan ibn Abdullah Athaqafi, naye alibahatika kusilimu katika msafara huo. Historia yake haijatajwa kwa mapana sana, lakini katika yale yanayotajwa ni kwamba aliwahi kupewa kazi ya kusimamia sadaka au zaka za mji wa Taif katika kukusanya wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini vile vile aliwahi kuwa gavana ama kiongozi wa mji wa Kufa kwa kipindi kifupi baada ya Umar ibn al-Khattab kumtumbua Uthman ibn Abi al-As Athaqafi radhiyallahu ta'ala anhu. Inasemekana hadithi alizozipokea Sufyan ibn Abdullah Athaqafi ni tano pekee, hii ikiwa miongoni mwa hizo ambazo amezipokea. Hadithi hii inayosimuliwa na Sufyan ibn Abdullah Athaqafi ni miongoni mwa hadithi ambazo zimempa umashuhuri, kwa kuwa hadithi hii nayo pia ni mashuhuri. Tarjama hii fupi inatosha kumtambua sahaba huyu Sufyan ibn Abdullah Athaqafi. Qal, anasema qultu ya Rasul Allah, niliwahi kusema kumwambia mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawla, niambie mimi katika Uislamu, katika sheria, katika dini, qawlan, maneno ambayo la asalu anhu ahadan ghairak, hakuna mwingine yoyote nitakayemuuliza tofauti na wewe. Yani kwa nafasi yako, maneno ambayo nataraji kuyasikia kutoka kwako ukiwa wewe ni mtume, lakini vile vile unaletewa wahi, majibu utakayonipa yatakuwa tofauti na yale ambayo ningepewa kama ningekwenda kumuuliza mwingine. Kwa hiyo nataraji utakachonipa kitanifaa kwa mapana fi dunya wal akhirah, lakini pia kitajengeka katika msingi wa wahi, msingi wa sheria, na ndio msingi ambao nauhitajia. Angalia swali alilolitengeneza Sufyan ibn Abdullah Athaqafi, linaonyesha jinsi gani alikuwa na upeo na alikuwa mahiri wa kuuliza. Taban Bwana Mtume atamjibu jibu lenye maana, lakini swali lake vile vile aliandalia mazingira ya jibu ambalo atapewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul li fil islami, niambie katika Uislamu, bimaana katika dini, katika sheria. Kwa hiyo ukiangalia swali lake, hatua ya kwanza anachotaka kujua ni kuhusiana na dini, na alipouliza ni mahala sahihi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani huyu ndio mwalimu wa dini. Mengine ya dunia anayajua, lakini kwake hayana kipaumbele. Ndio maana aliwaambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, kwenye haya ya dunia nyinyi mnayajua zaidi kuliko mimi. Maana yake kwenye dini mimi ndiye mtaalamu zaidi kuliko Nyinyi. Kwa hiyo huyu Sufyan ibn Abdullah Thaqafi amekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anachomuuliza ni kitu ambacho kinahusiana na sheria, kinahusiana na dini. Kisha jambo jingine aliloliongeza kwenye swali lake kuonyesha kwamba ni mahiri wa kuuliza, akamwambia qaulan la as'alu anhu ahadan ghairak, nipe jibu ambalo sitamuuliza mwingine yoyote tofauti na wewe. Kwa maana jibu utakalonipa litakuwa limebeba vitu vingi katika kunisaidia kwenye dini yangu, lakini vile vile litakuwa wazi kiasi ya kwamba sitahitajia mwingine anielezee, anifasirie. Kwa hiyo naomba jibu ambalo litakuwa ni msaada kwangu, lakini ni jibu kwa namna ambayo pia nitakuelewa. Sababu unaweza ukamuuliza mtu akakupa jibu, lakini lile jibu ukalitafutia jibu jingine, kwamba kweli shekhe kasema pale, lakini wewe umemuelewaje? Mimi nimemuelewa hivi na hivi na hivi. Ah, hapana, mimi nimemuelewa tofauti. Kwa hiyo anachokiomba Sufyan ibn Abdullah Thaqafi apate jibu la maana, lakini kwa lugha ambayo ataielewa. Ndio maana wanasema kuuliza maswali nako ni fani. Ukikosea kuuliza usitaraji kuwa utapata jibu ambalo ulikuwa unalikusudia. Anasema alimamu Abu Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala, as-suali nisfu al-ilmi au huwa al-ilmu, kuuliza ni nusu ya elimu. Kwa maana mbili, kuuliza ni nusu ya elimu kwa kuwa baada ya kuuliza utakapopata jibu utaondosha ujinga. Lakini kuuliza ni nusu ya elimu kwa maana unapouliza swali lako vile vile lilenge maarifa, lilenge elimu. Kama litakuwa tofauti, hiyo nusu ya elimu utaikosa. Wanasema watu wa hikma na busara, taallam kaifa tasalu kama tataallamu kaifa tastami'. Jifunze jinsi gani utauliza kama unavyojifunza jinsi gani utasikiliza. Yani kuna maharatu sual kama ambavyo kuna maharatu listimaa. Kuna uhodari wa kuuliza kama ambavyo kuna uhodari wa kusikiliza. Sawa sawa. Sasa hivi nyinyi ni wasikilizaji, mnaujua uhodari wa kusikiliza. Mimi natakiwa nijue uhodari wa kusema na nyinyi mjue uhodari wa kusikiliza. Hatupo huko, tuko kwenye kuuliza. Taallam kaifa tasalu kama tataallam kaifa tastami'u lianna suala yunabbi'u an aqli sahibihi. Jifunze jinsi utakavyouliza kama unavyojifunza jinsi ya kusikiliza, kwa sababu swali linaeleza uwezo wa akili yako. Jinsi utakavyouliza ndivyo utakavyo tathminiwa, kwamba kwa swali hili hiki kichwa, kwa swali hili ili fuvu, hamna kitu hapa. Kwa hiyo usikurupuke tu kwenye maswali, huenda ukavunja heshima yako. Ni bora unyamaze kama hujui namna ya kuuliza kuliko kuuliza swali ambalo tukionana mitaani tunajua huyu bwana alikuwa anakuja siku zote, hadithi 20 yuko pale, leo kaja kuuliza swali sijui kama alikuwa anafahamu hadithi zilizopita. Maana waweza ukauliza swali mpaka mwalimu akapata mashaka kwamba huyu kafahamu kweli tulikotoka. Kwa hiyo sahaba huyu anatupa mfano jinsi ya kuuliza swali, lakini siri ni kwamba ili swali liwe la maana kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza, kinachouliziwa kiwe kina maana, ima katika dini yako au katika dunia yako. Yani uliza kitu ambacho ukijua utakuwa umefaidika, sio ukijua utakuwa umeliwazika au umefarijika. Yani katika maswali ambayo mara nyingi napenda kusema yanaulizwa na ni maswali ambayo kuyajua na kutokuyajua ni sawa, maana yake si maswali ya kuulizwa, lakini watu wanauliza na anatembea sana katika mitandao ya kijamii. Shetani alitumia njia gani mpaka kufika peponi kumshawishi Adam na Hawa? Yani ukishajua njia ndio utajua kwamba alitumia njia ndefu au njia fupi, kwa sababu kinachotakiwa alimshawishi, akashawishika, akala katika mti alioharamishiwa, akatolewa peponi. Sasa kujua kwamba alitumia treni, alitumia ndege, alitumia basi, hata ukijua kutokujua pia sawa, sababu malengo ni kile alichokifanya na tayari umesha elezewa. Alifanyaje fanyaje, hii sio muhimu sana. Mwingine anakuuliza fimbo ya Nabiiullah Musa ilikuwa ya mti gani? Tufanye hata ya mjohoro mfano au ya mwarobaini. Yani ukishajua kwamba ndio ya mwarobaini, mwarobaini utakuwa una fadhila sana kuliko miti mingine, hakuna natija.
Nabiyullah Ibrahim, wale ndege alioamrishwa wachinje ndege wane wale, ilikuwa ndege gani, ndege gani, ndege gani? Ukijua mfano alikuwa njiwa, akawa kunguru, sijui na ndege gani na ndege gani, mwisho wa siku kuna faida gani? Kunguru ndo atakuwa halali kwa mfano kama ni haramu. Kwa hiyo kuna maswali watu yani wanapupa kuyajua majibu yake, lakini ukiangalia hata akishajua kuna natija gani baada dhalik. Maswali ya sampuli hii masahaba walipokuwa wanataka kuuliza, Bwana Mtume alikuwa anawakemea kwa mujibu wa Qur'an, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasuukum. Kwa hiyo tunapotaka kuuliza ili liwe swali la maana, uliza swali ambalo kweli una uhitaji na jibu lake, kwa kuwa litakusaidia ima katika dini yako au katika dunia yako. Inawezekana kwa wengine likaonekana la kawaida, lakini madamu wewe litakusaidia, hilo ni swali la maana. Inawezekana ukauliza shekhe, kusoma suratul Fatiha ni katika nguzo za swala au si nguzo za swala? Mwingine anayejua ataona hujauliza, lakini madamu wewe unahitajia, utakuwa umeuliza swali la maana na itakuwa hujakosea. Lakini vile vile jengine, lugha ambayo utatumia kuuliza swali lako iwe ni lugha ambayo inaonyesha wewe ni mstaarabu, mtu mwenye heshima zako. Kuna mtu anaweza akakuuliza swali, yani kumtazama pia ukawa unaona haya. Kwa mfano, shekhe, jana usiku nimekutana na mke wangu, ikatokea hivi, ikatokea vile, ikatokea vile. Sasa anakupa siri za nyumba nzima usiku mzima, wakati ilikuwa inawezekana akauliza shekhe, kwa mfano mtu amekutana na mke wake, kwa mfano mtu amekutana na mke wake, ikawa 1, 2, 3, 4, 5. Katika maswali ambayo yanagusa masala ya aibu, naam, unatakiwa ujifunze ujue, kwa sababu dini imeelekeza, lakini mara nyingi usijihusishe wewe mwenyewe. Jaalia kama vile unauliza kwa niaba ya mtu mwingine. Kuuliza si vibaya, lakini usijielekezee kidole moja kwa moja, kwa kuwa ni masala ambayo yana aibu. Na masahaba radhiallahu ta'ala anhum walipokuwa wanauliza maswali mfano wa hayo, walikuwa wanatumia lugha kidogo za mafumbo, na hata mtu anapouliza mara nyingine anaweza asiulize yeye mwenyewe, au hata kama yeye ni yeye mwenyewe, basi anatumia lugha ambayo haitaonekana kwamba yeye ni muhusika, isipokuwa pale ambapo itabidi. Lakini vile vile ili swali liwe la maana, liendane na muda, yani uulize swali sahihi kwenye kipindi sahihi. Mtu anaweza, swali inawezekana la muhimu, lakini ni jambo ambalo wala halijawahi kutokea, halitarajiwi kutokea, unatengenezewa. Kwa mfano ikitokea, utaambiwa subiri itokee. Kwa hiyo huyu sahaba anatufunza jinsi gani mtu unatakiwa uulize swali ambalo litakuwa na tija, litakuwa na maana. Lakini jambo jingine la nne la kumalizia, lazima unayemuuliza afanane na swali ambalo unaliuliza. Sawa sawa, unayemuuliza awe anafanana na swali unalomuuliza. Yaani watu watakushangaa kama utakutana na kipofu katika mji ambao yeye pia ni mgeni, alafu ukamuomba akuelekeze njia. Yaani wewe utakuwa ndo huna akili, sababu yeye ni kipofu, alafu mji aliopo naye pia ni mgeni. Labda ingekuwa kwenye mji aliozaliwa amepata upofu baada ya muda, njia anazijua na mji anaujua vizuri. Nini maana ya haya maneno? Ikiwa umekutana na shekhe ni mtaalamu wa dini, mtaalamu wa sheria, hebu muulize maswali ambayo yanahusiana na dini na yanahusiana na sheria, kwa sababu msingi ni kwamba a'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki apewe haki yake. Ina maana anayejua dini aulizwe kuhusiana na dini, anayejua dunia aulizwe kuhusiana na dunia, wa hakadha. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, nipe maneno, nipe kauli kuhusiana na dini, maneno ambayo sitamuuliza mwingine yoyote baada yako. Hii haina maana kwamba maswahaba hawakuwa wanaulizana wao kwa wao, au walikuwa wanamuuliza tu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapana, walikuwa wanajifunza kwa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini pia walikuwa wanajifunza kutoka Kwa wao kwa wao. Kwa hiyo mara nyingine sahaba anaweza kujifunza kutoka kwa sahaba mwenzake hata kama mtume yupo, kama ambavyo ilikuwa wanaweza kujifunza kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam moja kwa moja. Almuhim, pale ambapo pana elimu unatakiwa ukachukue elimu hiyo. Lakini haya maneno ni kuonyesha kama tulivyoashiria hapo awali, anachokikusudia sahaba huyu kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, apate kitu kizito ambacho kitamsaidia moja kwa moja kwa njia ya wahi, lakini vile vile kwa lugha ambayo itakuwa inaeleweka kwake. Ikiwa hili ndiyo swali, jibu la bwana mtume lilikuwaje? Qal, bwana mtume akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Wal gharibu anna as-su'al atwal min al-jawab. Hapa inaonekana swali ni refu zaidi kuliko jibu katika maneno. Lakini katika maana jibu ni refu zaidi kuliko swali. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka qul amantu billahi thumma istaqim. Kwa hiyo swali ni refu, jibu ni fupi. Lakini katika uhalisia jibu ni refu kuliko swali. Ndio maana tunarudi katika ule msingi tulioanza nao. Masahaba hawa walikuwa Waarabu, tena Waarabu wanaojua lugha ya Kiarabu vizuri, walikuwa wana ufasaha. Lakini siku zote ufasaha wao uwe utakavyokuwa haufanani ni ufasaha wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swali lake alilouliza halina ila, limeeleweka na liko vizuri, lakini jibu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam liko vizuri zaidi. Ndio maana ni fupi kuliko swali, lakini katika maana ni refu kuliko swali. Ndio maana ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amepewa jawami'ul kalim. Qul, akamwambia sema, amantu billahi, nimemwamini Allah. Qul, sema, amantu billahi, nimemwamini Allah. Na kusema maana yake ni kutamka. Hajamwambia amin billahi thumma istaqim, hajamwambia amin billahi, muamini Allah. Amemwambia sema nimemwamini Allah. Kwa hiyo katika iman kauli nayo ina nafasi yake. Bila ya kauli imani itakuwa haijakamilika. Ndio maana tunazidi kukariri kwamba wanachuoni wanapoizungumzia imani wanasema ni lazima vipatikane vitu vitatu: alqaulu billisan, wa i'tiqadun biljinan, wa amalun bil arkan. Imani ile iwe iman, kwanza uitakidi katika moyo wako. Uitakidi nini? Kile ambacho utakitamka kwa ulimi wako, kama ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kinatakiwa kianzie huku. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kabla ya kutamka inatakiwa hii imani iwepo katika moyo. Ma waqara fil qalbi, imani ni kile ambacho kimethibiti kikakiri katika moyo. Wanataqa bihi lisan, alafu ulimi ukatamka. Wa amila bihi alarkan, alafu mwili wako ukafanyia kazi kile ambacho umekitamka. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ili uwe mu'min ni lazima moyo wako uafikiane na kile ulicho kitamka, lakini matendo yako yaafikiane pia na kile ulicho kitamka. Kimoja kikikosekana, imani inakuwa haipo. Kaifa dhalik? Tutoe mfano wa Iblis. Iblisi alitamka maneno ambayo yanaonyesha yeye ni mu'min, kama tutatosheka na maneno, kwa sababu anaamini kwamba Allah ndiye muumba wake. Wakati anatimuliwa mbinguni na akataka kumwomba Allah apewe umri mrefu, qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, akasema ewe Mola wangu mlezi. Katamka kabisa, qala rabbi, ewe Mola wangu mlezi. Lakini matamshi haya yalikuwa yako kwenye nini? Kwenye ulimi tu, kwenye moyo wake halipo hilo, na kwenye matendo yake pia halikuwepo. Ndio maana alipoambiwa msujudie Adam alikataa, pamoja na kuwa anakiri kwamba Allah ndiye Mungu wake, ndiye muumba wake.
Lakini alipotakiwa alitekeleze hilo kwa vitendo alishindwa, ikaonyesha kwamba huyu bado hajawa muumini. Ndio maana Bwana Mtume katika jibu lake akamwambia qul, sema, ili ionyeshe kwamba katika misingi ya iman ni pamoja na kutamka. Ndio maana kupitia maneno mtu anaweza akaingia katika Uislamu na kupitia maneno mtu anaweza akatoka katika Uislamu. Lianna min alkalami ma huwa kufrun, yapo maneno ambayo ni ukafiri. Kuingia katika Uislamu ni lazima mtu atamke shahadatain, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ili tujue kwamba katika moyo wake kuna hii shahada, ni lazima itoke katika ulimi wake. Kwa hiyo kutamka iman ni moja katika misingi ya iman kati ya misingi mitatu ambayo ni kukubali kwa moyo, kutamka kwa ulimi, kutekeleza kwa viungo ama kiwiliwili. Qul amantu billahi, sema nimemwamini Allah. Na tumewahi kueleza kwamba al-imanu billahi, kumwamini Allah, ili imani hiyo iwe imekamilika ni kuamini vitu vinne au kuamini vitu vinne. Al-imanu billahi, kumwamini Allah azza wa jalla, ili iwe ni imani iliyokamilika kuna kusanya vitu vinne. Cha kwanza, kuamini uwepo wake. Tumeeleza haya, tunayarudia. Kuamini uwepo wake, antu'mina bi annahu mawjud, uamini kwamba kweli Allah yupo. Na hili takriban kila binadamu ameumbwa katika maumbile hayo ya kuamini kwamba Allah yupo, na anailikataa hilo anapingana na maumbile yake. Ndio maana anapata tabu sana kuthibitisha katika maisha yake ya kila siku kwamba hakuna Mungu. Mtu anaweza akasema hakuna Mungu, Hakuna Mungu, lakini maisha yake anayoishi yanaonyesha kuwa anakiri Mungu yupo, hata kama hamjui, lakini nafsi inakataa kwamba hakuna Mungu. Nafsi inachokubali ni kuwa Mungu yupo. Inawezekana huyo huyo anayesema hakuna Mungu akipata tatizo utasikia Mungu nisaidie. Mungu gani akusaidie na wewe umesema hakuna Mungu? Na mfano mzuri ambao tunaotumia tuliopigiwa ndani ya Qur'an ni mfano wa Firaun alayhi la'natullahi ta'ala. Alikataa kabisa hakuna Mungu, bali alisema yeye ndiye Mungu, lakini wakati anaangamia alikiri kuwa yupo Mungu. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Banu Israil walimwamini nani? Allah. Wewe Firauna uliokuwa unasema hakuna Mungu na wewe ndio Mungu, leo unaangamia, umelinganiwa na nani? Musa alipata wakati wa kumlingania wakati anazama? Hakulinganiwa, alilinganiwa zamani akakataa. Lakini leo roho imefika shingoni, anasema anamwamini Allah. Kumbe ile ilikuwa ni jeuri tu kusema yeye ndio Mungu, ana rabbukumul a'la. Anajua kabisa kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo jambo la kwanza fil imani billah, al-imanu biwujudihi, kuamini kwamba Allah yupo. Jambo la pili, al-imanu birububiyatihi, kuamini kwamba yeye ndiyo Mola mlezi, kwa maana aliyetuumba, anayeturuzuku, anayeendesha na kusimamia mambo yetu. Ni nani? Ni yeye Allah. Jambo la tatu, al-imanu biuluhiyatihi, kuamini kwamba yeye ndiye Allah anayestahili kuabudiwa pekee, la sharika lahu fi ibadatihi wala sharika lahu fi ta'atihi, hana mshirika katika kuabudiwa wala hana mshirika katika kutiiwa. Si kuamini tu bali kulitekeleza hilo. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la nne, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini kwamba yeye ni mpweke katika majina yake na katika sifa zake. Hal ta'lamu lahu samia? Laysa lahu sami. Allah azza wa jalla hana somo, hana wajina. Qul amantu billahi, sema nimemwamini Allah azza wa jalla. Alichouliza Sufyan ibn Abdullah Thaqafi na alichojibiwa inawezekana wakaona ni vitu tofauti, lakini tunarudi katika msingi ambao tulishawahi kuutaja. Kauliza nini, kajibiwa nini, na msingi ni upi? Alichouliza qul li fil islami, alitaka kujua kuhusu Uislamu, lakini bwana mtume akamjibu kuhusu imani, qul amantu billahi. Na ukija katika hadithi ya Jibril Unaona, Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Jibril aliuliza maswali mawili tofauti. Akhbirni anil iman, akaulizwa antumina billahi wa akaambiwa antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kisha akasema akhbirni anil islam, taban Uislamu ulitangulia, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo tunaona katika hadithi ya Jibril alislam shay wal imanu shay'un akhar. Sasa hapa Sufyan ibn Abdullah Thaqafi anauliza kuhusu Uislamu, lakini bwana mtume anamjibu kuhusu iman. Qul li fil islami, yeye akamwambia qul amantu billahi, hajamwambia qul istaslamtu lillahi. Ameuliza alislam akamjibu aliman. Ma maana hadha alkalam? Msingi ni kwamba maana ya haya maneno kama tulivyoeleza, Uislamu na iman ni vitu viwili vinakuwa tofauti vinapokutana, vinakuwa na maana moja vinapoachana. Kwa maana unapotaja Uislamu peke yake panaingia Uislamu na imani. Inapotajwa imani peke yake panaingia imani na Uislamu. Lakini vinapotajwa pamoja, Uislamu una maana ya vitu vya dhahiri na imani ina maana ya vitu vya siri. Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar. Hii ndiyo imani. Alislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah, inaonekana, wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait. Kwa hiyo Uislamu umezungumzia vitu vya wazi, al-iman ikazungumzia vitu ambavyo vinahusiana na moyo, kumwamini Allah ndani ya moyo wako, siku ya mwisho, malaika, mitume wa hakadha. Kwa hiyo kwa kuwa Sufyan ibn Abdullah Thaqafi ametumia neno Uislamu tu, maana yake anakusudia al-Islam wal-iman. Kwa hiyo bwana mtume akamjibu kwa kutumia neno iman, ambapo pia anakusudia al-iman wal-islam. Tuko pamoja? Qul li fil islami, hapa unaingia Uislam na iman. Qul amantu billahi, inaingia iman wal-islam, sababu haya maneno yanapokutana yanaachana na yanapoachana yanakutana. Lakini hii pia inaonyesha umahiri wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kujibu. Inawezekana lao wangesema al-Islam, Uislamu unaoulizia ni 1 2 3, labda tungebaki tu katika maana ya Uislamu, lakini amejibu kwa kutumia neno al-iman kuonyesha kwamba Uislamu ulioulizia unaingia katika hii imani ninayokutajia. Qul amantu billahi, sema nimemwamini Allah azza wa jalla. Taban tumetaja mambo manne ambayo yanaingia katika al-imanu billah, lakini ili ikamilike al-imanu billah ni kuyaamini hayo manne kama inavyotakiwa kuyaamini. Kuyaamini hayo manne katika namna sahihi ya kuyaamini. Al-imanu biwujudillah, tumesema la kwanza ni kuamini kwamba Allah yupo. Alaysa kadhalika? Allah yupo. Uwepo wake pia unatakiwa uamini katika namna sahihi. Takriban kila binadamu anaamini kwamba Allah yupo, lakini tunaachana katika kuamini kwenye uwepo wake. Yupo ambaye anaamini Allah yupo kila sehemu, na hii si imani sahihi. Allah hayupo kila sehemu. Limadha? Liannahu yaqulu arrahmanu ala al'arshi istawa. Na katika ubaya wa imani kwamba Allah yupo kila sehemu, hivi viwiliwili vyetu pia ni sehemu. Mnajua kiwiliwili pia ni sehemu. Kwa hiyo unaposema Allah yupo kila sehemu, yupo ndani ya kiwiliwili chako pia. Kwa hiyo wewe unakuwa ni Mungu mtu kwa maneno haya, sababu si Allah yupo kila sehemu, na wewe pia ni sehemu. Kwa hiyo Allah yupo ndani yako, kwa hiyo wewe ni binadamu Mungu. Kwa hiyo kauli hii sio sahihi kwa namna yoyote. Aya nyingi ndani ya Qur'an zinaonyesha kwamba Allah yuko juu, na juu hiyo yuko juu ya arshi yake. Kwa namna gani? Allahu a'lam. Al-imanu bi wujudillah, unatakiwa uamini kwa namna sahihi. Leo ukiangalia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hawa wanaamini kuna Mungu Na hawa pia wanaamini kuna Mungu, lakini imani hizi ni tofauti kabisa. Hivyo si sahihi kusema kwamba sote tunamwamini Mungu mmoja. Hapana. Yaani huyu dini yake ni hii na huyu dini yake ni hii, alafu tuseme tunamwamini Mungu mmoja, haiwezekani. Kwa nini hatuna dini moja? Kwa hiyo utofauti wa dini ina maana tunatofautiana pia katika kile ambacho tunakiamini, hata kama jina litafanana. Kwamba mimi naamini uwepo wa Mungu na huyu anaamini uwepo wa Mungu, lakini huyu yuko huku na mimi niko huku, maana yake njia za hiyo iman zinaachana. Ni lazima tunayemwamini pia atafautiane. Wanavyoamini wasiokuwa Waislamu katika uwepo wa Mungu ni tofauti kabisa na tunavyoamini sisi. Wapo wanaoamini kwamba Mungu ana msaidizi, na hili kwetu si sawa. Sisi Mungu wetu hana msaidizi, kwa sababu hajawa dhaifu ili ahitajie msaidizi. Sasa hawa wanaamini Mungu dhaifu, sisi hatuamini Mungu dhaifu. Manake hii ni miungu miwili tofauti. Huyu dhaifu wa kwetu sio dhaifu. Na kama tunaamini kuwa tunaamini katika Mungu mmoja, basi na sisi tutaamini katika huyo Mungu dhaifu, na hii sio sahihi. Ukija katika al-imanu bi rububiyyatihi, jambo la pili, kuamini kwamba Allah ndiyo Mola mlezi, pia tuamini katika namna sahihi. Kuna neno linatumika mfano Mungu Baba. Mungu Baba, nafikiri anayekusudiwa ni huyo Allah, kwamba yeye ni Rabb, kwa sababu baba katika majukumu yake ni kulea, na Allah ni Mola wetu mlezi, lakini yeye haitwi baba. Baba kweli ni mlezi na Allah ni mlezi, lakini uleaji wa Allah ni tofauti na uleaji wa baba. Alaysa kadhalika? Au kuna fanana jinsi Allah anavyotulea na wazazi wetu wanavyotulea? Tofauti kabisa. Mzazi wako ili awe mzazi akulee lazima kwanza akuzae, na anakulea, lakini itafika wakati atazeeka, atahitaji na wewe umlee. Kwa hiyo kuna kupokezana katika malezi, malezi ya baba. Lakini Allah lam yalid wa lam yulad, anatulea na hajatuzaa na wala hana sifa hiyo. Lakini haitafika wakati kwamba akachoka anatafutiwa mrithi ili ashikilie kiti chake, abadan katan. Kwa hiyo tunapomuita Allah ni Mungu Baba, maana yake tumempunguzia sifa zake. Naam, yeye ni Mola wetu mlezi, lakini si baba yetu. Allah ni Mola wetu mlezi, lakini si baba yetu. Kwa hiyo ni makosa kusema Mungu Baba nisaidie. Mungu sio babako, Mungu ni mlezi wako. Sababu akiwa baba yako lazima utafute mama yako, alaysa kadhalika? Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mshasikia katika historia baba kazaa bila ya mama, mama katika historia kazaa bila ya baba, lakini katika historia baba hajawahi kuzaa bila ya mama. Kipengele cha pili, tukiamini pia katika namna sahihi. Kipengele cha tatu, al-imanu bi uluhiyatihi, pia tuamini katika namna sahihi kwamba yeye ni Mola anayestahili kuabudiwa peke yake bila ya kushirikishwa. Wapo wanaoamini kwamba Allah anastahili kuabudiwa, lakini ili wamwabudu na lazima wamshirikishe na kiumbe kingine. Sisi hatuko hivyo. Tunaamini katika upweke wake na kwamba yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, wala haifai kumshirikisha katika chochote na yoyote. Na katika mambo yanayomkera Allah ni pamoja na ushirikina kwenye lolote ambalo anatakiwa afanyiwe yeye tu. Ukimshirikisha kwa namna yoyote, hiyo ibada yeye haitaki tena, iwe ni shiriki ndogo au shiriki kubwa. Iwe ni shiriki ndogo au shiriki kubwa. Shiriki kubwa tunaijua, ndogo ni arria. Yani ukifanya ibada ndani yake ikawa ina ria, Allah haitaki hiyo ibada. Ana aghna shuraka ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma ghairi taraktuhu wa shirka. Al-imanu bi uluhiyatihi, tuamini pia katika namna sahihi. Al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, pia kuamini katika majina yake na sifa zake, tuamini katika namna sahihi. Wapo wanaoamini kwamba Allah ana majina na sifa, lakini wanakosea katika hiyo imani.
Wanamshabihisha Allah na viumbe vyake kwa kuona tu kuna baadhi ya sifa zake zinafanana na sifa za viumbe vyake katika majina, lakini tunavyoamini sisi hapana. Allah anasikia, anaona. Binadamu pia anasikia, anaona, lakini kusikia kwa Allah hakufanani na kusikia kwa yoyote katika viumbe vyake. Laisa sam'u kasam'i, kusikia si kama kusikia, bimaana kusikia kwake hakufanani na kusikia kwetu. Na katika huu mlango wa majina ya Allah na sifa zake makundi mengi yameteleza. Wapo waliopata mushkila wakamvua Allah sifa zote. Kwa nini? Wasema tukimthibitishia hizi sifa tumemshabihisha na viumbe vyake. Wapo waliosema hakuna ubaya, sifa anazo na anafanana na viumbe vyake. Lakini Ahlu Sunna wal Jamaa wakasimama msimamo wa kati baina almu'attila walmushabbiha, baina ya wale ambao wamemvua Allah sifa na wale ambao wamemthibitishia sifa zake lakini wakamfananisha na viumbe vyake. Wao wakawa katikati, wakasema Allah anazo sifa lakini sifa zake hazifanani na sifa za viumbe vyake. Kwa hiyo wala usishtuke unapoambiwa Allah ana mguu ukaanza kutazama mguu wako. Hapana, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Qul amantu billah. Kwa hiyo Bwana Mtume aliposema haya maneno, sema nimemwamini Allah, yalikuwa ni maneno mafupi lakini yenye maana pana. Na haya tuliyoyazungumza ni machache katika yale ambayo yanabebwa na maana ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qul amantu billah. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, thumma istaqim. Thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Nini maana ya msimamo? Alistiqama maanahu ad-dawamu ala al-iman hatta talqa Allah wa anta alayhi, ni kudumu katika hii imani iliyozungumziwa mpaka ukutane na Allah ukiwa katika imani hii. Ndiyo maana ya alistiqama. Ili tuelewe zaidi, angalia kiunganishi alichokitumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ametumia kiunganishi thumma. Thumma kwa Waarabu ni harfu atf adal ala tarahi, ni kiunganishi ambacho kinaonyesha kilichounganishwa kimechelewa kuunganishwa na hicho kilichopita. Haikutokea pap pap, hapana. Kweli vimeunganishwa, lakini palipita muda kidogo. Nini maana ya haya maneno? Ili uwe na istiqama katika hiyo iman, ni lazima kwanza imani yenyewe uijue, la sivyo utakuwa na msimamo katika vitu ambavyo si vya kuwa na msimamo. Ijue dini, jifunze dini, jifunze iman, thumma istaqim. Ukishaijua dini yako sasa kuwa na msimamo. Kama msimamo utawahi kabla ya kuijua dini, utakuwa na msimamo katika vitu ambavyo si sahihi. Kwa hiyo msimamo unatakiwa uje baada al-iman, baada ya kuitambua imani vilivyo. Ili tupate picha vizuri, hebu turudi katika kipindi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Msimamo ulikuwa unahitajika, lakini ulichelewa kidogo. Ndio maana ukiangalia maisha ya Makka, sheria ilikuwepo, lakini kuna vitu vingi ilikuwa bado vimeachiwa, sababu watu walikuwa bado hawajaiva kiimani. Yani mfano pombe, mpaka watu wanahamia Madina bado wanakunywa, sawa sawa, kwa sababu walikuwa katika kipindi cha kujengwa kiimani. Walipoiva, pombe ilipokuja kuharamishwa, walibaki katika ule uharamu. Lakini kama ingepewa msimamo kwamba pombe haramu kabla hawajajua kwa nini haramu, inawezekana kwao ingekuwa muhali. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinatugharimu ni kujenga misimamo kabla ya elimu. Kujenga misimamo kabla ya elimu. Hujui kwa nini, lakini umeng'ang'ania. Ukiulizwa kwa nini, wasema huu ndio msimamo wangu. Kwa nini lakini uwe msimamo wako huu? Angalau basi uwe una namna ya kutetea huo msimamo. Msimamo wangu ndio huu kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo unasimama sehemu ambapo una uhakika napo. Qul amantu billahi thumma istaqim. Kilichotajwa katika aya hii ama katika hadithi hii alistiqama, Anasema alimamu wa Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, hiki kimetolewa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wa qawlihi ta'ala fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Salafuna salih wana maneno mingi wakizungumzia alistiqama. Miongoni mwa hao ni As-Siddiq Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, aliyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, faqala, akasema amanu billahi, wanaoelezewa katika aya hii wamemwamini Allah, wastaqamu ala dhalika hatta matu, kisha wakawa na msimamo katika hiyo imani mpaka wakafariki. Qul amantu billahi thumma istaqim, al-iman thumma al-istiqama. Ukija katika aya innal ladhina qalu rabbuna Allah, al-iman thumma istaqamu, al-istiqama. Anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, amanu billah thumma istaqamu, waja wema hawa wanaozungumziwa katika aya hii ni wale waliomwamini Allah kisha wakawa na msimamo. Walam yarughu rawghan athaalib, wala hawajayumba, hawajawa vigeugeu kama wanavyokuwa mbweha. Katika umuhimu wa istiqama anasema Abul Qasim al-Qushairi, man lam yakun mustaqiman fi halihi daa sa'yuhu wa khaba jadduhu, yoyote ambaye hatakuwa na msimamo katika mambo yake juhudi zake zitapotea. Yoyote ambaye hana msimamo katika mambo yake juhudi zake zitapotea. Kwa maana gani? Inawezekana unajitahidi kufanya ibada, lakini unakuja kuteleza katika kitu kidogo, unakuja kufuta yote yaliyopita. Ikiwa hivi ndivyo, kumbe istiqama inahitajika katika mambo mengi. Katika kila cha kheri ambacho unakifanya unahitajika kuwa na istiqama, kuwa na msimamo. Ndio maana walisema waliosema, la yutiquha illa lakabir, istiqama haiwezwi na kila mtu. Watu wenye nafsi kubwa ndio ambao wanaiweza istiqama. Limadha? Liannaha alkhuruju anil ma'lufat wa mufaraqatu ar-rusum wal 'adat walqiyamu baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala ala haqiqati as-sidqi, kwa sababu istiqama inamtoa mtu katika yale mambo aliyoyazoea. Inawezekana umezoea mambo mabaya mabaya, ili uwe na istiqama utoke huko ubaki katika mstari wa sawa. Wa mufaraqatu rusumi wal adat, lakini vile vile istiqama inakutaka utoke katika mambo ya mazoea ambayo hayafai kisheria, na hili linawagharimu watu. Inawezekana una msimamo wako, lakini linatokea jambo katika familia unayumba kidogo, eh? Familia inatakiwa ikujue kwamba huyu kwa msimamo wake hii shughuli si wa kualikwa huyu. Sababu inawezekana wewe una istiqama, lakini familia yako ina istimala, imeyumba. Kwa hiyo familia inatakiwa ikujue, wana khitma, sijui wana madubosha gani. Ukishaona bana mchango tuna 40, hawaja kujua bado hao, na wewe una wazungusha, eh? Hutaki kuchangia, lakini hali ya kiuchumi sio nzuri kwa sasa, ngoja tuangalie kidogo. Na hali nzuri waambie tu jamani, 40 hakuna, sio hali ya kiuchumi. Utakuwa unajiombea dua mbaya, kesho na kesho kutwa ukiyumba utamtafuta mbaya. Wa mufaraqatu rusumi wal adat, na istiqama maana yake ni kuachana na mambo ya kiada yaliyozoeleka yasiyofaa kisheria. Walqiyamu baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala ala haqiqati sidqi, lakini kusimama mbele ya Allah ukiwa katika ukweli unaohitajika. Katika jibu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilolijibu, ametaja vitu viwili: al-imanu billahi wal-istiqama. Majibu haya yamekusanya Uislamu wote. Kaifa dhalika? Sababu tunaposema al-imanu billah panaingia ndani yake at-tauhid.
Tunapozungumza al-istiqama, panaingia kutekeleza kila agizo la Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kila katazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Qul amantu billah, at-tauhid. Thumma istaqim, mulazamatu at-ta'at wajtinabu al-manhiyat. Kwa hiyo Uislamu umemalizika. Inapopatikana tauhidi, kufanya kheri na kuacha ya shari, tayari umemaliza dini. Ndio maana katika mambo yaliyomzeesha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na hii amri ya istiqama. Sababu istiqama maana yake fanya kila ambalo unatakiwa kufanya, wacha kila ambalo unatakiwa kuacha. Ndiyo maana ya istiqama. Wa illa utakuwa mcha Mungu, lakini ucha Mungu wenye giza. Mnaujua ucha Mungu wenye giza? Alwara'u almudhlim wanaita ucha Mungu wenye giza. Kwamba kuna baadhi ya mambo subhanallah, lakini mambo mengine alhamdulillah, pamoja na kwamba hayafai. Kuna mambo ukitajiwa a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini sehemu nyingine wala hakuna a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ah, dini nyepesi bana, wacha tuingie. Hii inaitwa alwara'u almudhlim, ucha Mungu wenye giza. Ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fastaqim kama umirta, anasema Ibn Abbas, ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jami'i alqur'ani ayatun kana ashadda wala ashaqqa alayhi min hadhihi alaya. Hakuna aya iliyoteremka katika Qur'ani ambayo ilimpa tabu Mtume alayhi salatu wassalam kushinda aya hii. Ndio maana alisikika akisema shayyabatni hudun wa akhawatuha, in sahha alhadith. Alipoulizwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambiwa araka shibta au qad asra ilayka shayb, Mtume, mbona tunaona umeanza kuota mvimvimvi? Akasema shayyabatni hudun wa akhawatuha, suratu Hud ndiyo ambayo imeniletea hii mvi pamoja na dadize pamoja na wenzake. Fastaqim kama umirta ipo katika suratu Hud, alaysa kadhalika? Kwa hiyo anasema suratu Hud kwa aya mfano wa hizi ndiyo ambayo imeniletea hizi mvi, pamoja na sura nyingine zinazofanana na suratu Hud ambazo ni suratul Waqi'a, suratul Mursalat, suratul Naba na suratul Takwir. Idha waqa'atil waqi'a wal mursalati 'urfa amma yatasaalun idha ash-shamsu kuwirat. Hizi ndo zinaitwa akhawatu Hud. Al-istiqama matlabun adhim. Al-istiqama ni jambo adhim ambalo kila Muislamu anatakiwa awe nalo, ijapokuwa kulifikia ni muhali. Ndio maana katika yale ambayo tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kumuomba turuzuku istiqama. Kana al-Hasan idha tala hadhihi al-aya fastaqim kama umirta au innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Al-Hasan al-Basri alikuwa anapoisoma aya hii ama aya zinazoelekeza al-istiqama anasema Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Ewe Allah, tunaamini kwamba wewe ndio Mola wetu, basi tunaomba uturuzuku al-istiqama. Na istiqama ya kwanza ni istiqamatul qalb. Istiqama inaanzia wapi? Kwenye moyo. Baada dhalika istiqamatul lisan, baada dhalika istiqamatul jawarih, kama ilivyo imani, Alqalbu wal lisanu wal jawarih. Kwa hiyo hata istiqama inaanzia kwenye alqalbu. Kama moyo wako hauna istiqama utayumba. Lakini vile vile baada ya hapo istiqama inakuja kwenye ulimi. Ndio maana imekuja katika riwaya nyingine kwamba Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi alimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam maneno yanayofanana na haya isipokuwa kuna ziada. Murni bi amrin a'tasimu bihi, nielekeze jambo ambalo nitashikamana nalo. Qala, Bwana Mtume akamwambia, qul rabbi Allahu, sema Mola wangu mlezi ni Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Qala qultu ya Rasul Allah, riwaya hii inanyongeza, akasema ewe Mtume wa Allah, ma aktharu ma takhafu alayya, ni kitu gani ambacho unakihofia zaidi kwangu? Qala fa akhadha bilisani nafsihi, Bwana Mtume akaushika ulimi wake, thumma qala, kisha akamwambia hadha, ulimi huo. Ni maana chunga ulimi wako, kuwa na msimamo katika Ulimi wako. Na maana listiqama fi lisan ni kuutumia ulimi katika yale ambayo Allah azza wa jalla ameelekeza, na uchunge sana ulimi wako usiingie katika yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kayasema haya alayhi salatu wassalam tanbihan ala anna a'zama ma yur'a istiqamatuhu ba'da alqalbi min aljawarihi allisan. Bwana Mtume kayasema kuonyesha kwamba kiungo kikubwa ambacho kinatakiwa kichungwe katika istiqama baada ya moyo ni nini? Ni ulimi. Limadha? Kwa sababu ulimi unaeleza kile kilichopo moyoni. Ndio maana imekuja katika hadithi, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Haitakaa sawasawa imani ya mja mpaka moyo wake ukae sawasawa, na moyo haukai sawasawa mpaka ulimi ukae sawasawa. Kuna mahusiano, kama ambavyo moyo wako unatakiwa kuwa na istiqama, vile vile ulimi wako unatakiwa kuwa na istiqama. Lakini katika sehemu ambazo unatakiwa ufanye tahqiqul istiqama fi luzumi sunna wa tarki albid'i almuhdatha, vile vile unatakiwa kuwa na istiqama katika kulazimiana na sunna na kuacha mambo ya kizushi. Istiqama huko pia inahitajika. Kama wewe ni mwanasunna, basi kuwa na istiqama katika kulazimiana na sunna, na yote ambayo yanakwenda kinyume na sunna yaache, ikukalifishe itakavyo kukalifisha. Istiqama kwa kuwa ni matlabun adhim min waraihi thamarat, kuna faida kubwa sana kwa yule ambaye atalazimiana na istiqama. Si vibaya tukaashiria walau moja mbili kwa mujibu wa Qur'an. Minha qaulullahi tabaraka wa taala, wa an law istaqamu ala at-tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Kwa hiyo kwamba katika natija za istiqama ni kuishi maisha mazuri fi hadhihi dunya. Ndio maana ya hii aya, wa an law istaqamu ala at-tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Kama watu wangekaa katika njia ya sawa, basi Allah angewaneemesha neema hasa. Bimaana katika yale ambayo ni asbabu riziki ni pamoja na istiqama. Kinyume chake, kupoteza istiqama, unapoteza pia milango ya riziki. Kuna watu wako tofauti, mtu anahisi labda nikiwa na muonekano fulani nitapata kazi sehemu fulani. Hapana, usiwe mtumwa wa kazi, kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayetoa kazi, anayetoa riziki nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukamuuliza mtu, bana, mbona siku hizi umebadilika, hukuwa hivyo? Sasa mambo ya kazi bana. Kazi ndio imenifanya nionekane hivyo unavyoniona. Huyu ashakuwa mtumwa wa kazi. Wa law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Milango ya halali ipo mingi, wachana na haramu, baki katika njia za halali. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lakini vile vile katika thamaratul istiqama ni kama ilivyokuja katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Nini kinatokea? Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Haya yote ni matunda ya iman iliyoambatana na istiqama. Wakati roho inatolewa, malaika wanateremka. Ni kipindi kigumu hiki, mtu anahitaji wa kumfariji. Malaika wanakuja kuwafariji waja wema, wakiwaambia la takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Msiogope huku ambako mnakwenda mtakuta maisha mazuri. Msihuzunike kwa yale ambayo mmeacha nyuma yenu. La takhafu wala tahzanu lianna alkhawfa yakunu lima yati walhuznu yakunu lima madha. Mtu anaogopa kwa kile kilichopo mbele yake, lakini ana huzuni kwa kile kilichopita. Kwa hiyo wanatolewa wasiwasi, la takhafu wala tahzanu. Zaidi ya hapo, waabshiru biljannati allati kuntum tuadun. Vipi kuhusu kampani? Nahnu awliyaukum Fil hayati dunya wa fil akhirah. Huko peponi vipi tutapata urojo? Duniani tulikuwa tunapata urojo hapo, tutapata labda mishkaki ya ngisi. Wanaambiwaje? Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, zaidi ya hapo walakum fiha ma tad'un, chochote ambacho mnaagiza mnapata. Maana hapa duniani unaweza ukaenda hoteli siku hiyo una hamu ya kula chakula fulani, ukiagiza unaambiwa samahani, kimeisha. Lakini peponi walakum fiha ma tashtahun, kila unachotamani unataka unapata, na kila unachoagiza vile vile unapata. Na ziko aya nyingine mbalimbali ambazo zimeeleza faida za istiqama na matunda yake. Kwa dakika 5 zilizosalia tuhitimishe hadithi hii kwa kutaja baadhi fawaid alhadith, baadhi ya faida za hadithi. Miongoni mwa faida, hirsu sahaba ala alilmi, pupa waliokuwa nayo masahaba katika kutafuta elimu. Masahaba walikuwa na pupa katika kuitafuta ilmu, hawakuwa wanaacha fursa. Ndio maana ukiangalia msafara huu wa watu wa Taif, walikuwa na bwana mmoja nafikiri anaitwa Uthman ibn Abil As. Hawa watu walijengewa hema, ikawa wanakuja kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwenye hema walikuwa wanamwacha Uthman alinde hema. Sasa wanaporudi kwa ajili ya kailula, Uthman yeye anatoka kwa siri anakuja kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akimkosa Mtume anakwenda kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, mpaka Bwana Mtume akapenda yani kwamba huyu pamoja na kuwa akakosa muda, lakini ule muda mfupi anaacha kupumzika, anakuja kujifunza, na Allah azza wa jalla alimjalia ilmu pana. Kwa hiyo masahaba walikuwa na hirsi katika kutafuta ilmu, hawakuwa tayari kupitwa. Kana mnakumbuka historia ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mwanzoni alikuwa na mwenzake wana shughuli zao za kimaisha wanafanya. Walikuwa wanafanyaje? Wako wawili katika shughuli. Shughuli zinatakiwa ziendelee, lakini watu pia wasome. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, wanapeana zamu kwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Leo akienda Umar, mwenzake anabaki. Akirudi jioni anamsimulia yote aliyopokea kutoka kwa Mtume. Siku ya pili anakwenda aliyebaki jana, na aliyeenda jana anabaki kwenye shughuli, wa hakadha. Kwa nini? Ili wasipitwe na ilmu iliyokuwa inatolewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake pia ni kwamba inawezekana yote yakaenda, ni kujipanga tu. Mambo yako ya kutafuta maisha yakaenda, lakini pia usikose muda wa kutafuta ilmu. Katika maajabu leo utamuhimiza mtu asome, anakwambia ustazi, angalia bana shughuli jinsi zilivyonibana, ndapata muda wa kusoma mimi ndugu yako. Kwani muda wa kufanya shughuli umepata wapi? Si umepanga? Kwa hiyo biashara zako wapanga mwenyewe, kusoma upangiwe na mtu mwingine. Ni jukumu lako pia hili. Hakuna aliyeumbwa kwamba mahsusu kwa biashara, hakuna aliyeumbwa maalum kwa ajili ya kusoma. Yote ya kwetu haya. Biashara tuzifanye ili tuishi, lakini vile vile tujifunze ilmu ya dini ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Walillahi alhamdu, tunaishi katika zama ambazo elimu imekuwa sahali kupatikana, lakini wasomaji wamekuwa wagumu kujifunza. Yaani zama hizi tunachokizungumza hapa labda kinarekodiwa, kitabaki miaka na mikaka. Kuna vyombo siku hizi, ma TV, maredio ambayo yanafundisha dini, lakini bado ujinga unazidi kuwa mpana. Kuna darsa mfano wa hizi misikiti mbalimbali baada al-maghribi, muda ambao shughuli nyingi zinakuwa zimesimama. Tenga muda wako Muislamu, uwe na wirdi ya kila siku kujifunza dini yako. Haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo tujifunze katika hirsi ya masahaba kuchukua ilmu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile faida ya pili, anna al-insana yanbaghi lahu an yas'ala anil ilmi as-su'al al-jami' al-mani'i hatta la tashtabiha alayhi al-ulum wa takhtalit. Unapouliza, uliza swali ambalo ukipata jawabu, jawabu hilo litakuwa na manufaa na wewe. Tengeneza swali zuri ili upate jawabu zuri. Lakini vile vile alfaida الثالثة أن النبي عليه الصلاة والسلام أعطي جوامع الكلم حيث جمع كل الدين في كلمتين. Huu ni ushahidi kwamba Bwana Mtume Alipewa maneno haba yenye maana pana. Tunapoona kwenye hadithi hii ameikusanya dini yote katika maneno mawili, maana huyu bwana alitaka aelimishwe kuhusiana na Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ukaja katika maneno mawili tu, amantu billahi thumma istaqim. Wa min alfawaidi aidan, katika faida ambayo tunahitimisha na faida hii, yambaghi lilinsani an yatafaqada nafsahu daiman hal huwa mustaqim au ghairu mustaqim. Kila siku unatakiwa ujikague, je, upo katika istiqama au umetoka katika istiqama? Ikiwa bado uko sawa, mshukuru Allah kwa hilo na muombe Allah akupe thabati. Lakini ikiwa umeyumba, haraka rudi katika msimamo wa sawa na mtake Allah msaada akurudishe katika njia iliyo sahihi, njia ya sawa. An Abi Amrin wa qila Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Amri au Abu Amra Sufyan mwana wa Abdullah, radhi za Allah zimfikie, qala, amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan, niambie katika dini, katika sheria, kauli ambayo la asalu anhu ahadan ghairaka, sitamuuliza mwingine yoyote tofauti nawe. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, qul, sema, amantu billahi, nimemwamini Allah azza wa jalla, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Tukutane insha Allah taala kwa hadithi inayofuata kwenye majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.